Na tukianza na taarifa ni kwamba utata umeendelea kugubika mdahalo wa ushuru wa nyumba, huku sasa waziri wa ujenzi na nyumba Alice Wahome akiwatahadharisha waajiri dhidi ya kusitisha malipo hayo. Waziri Wahome anasema kuwa kukubaliwa kwa ombi la serikali la kuendelea kukusanya pesa hizo hadi tarehe 10 mwezi Januari mwaka ujao, waajiriwa wote ni sharti wasalimishe makato ya mshahara kama ilivyo ada. Haya yanajiri huku viongozi wa vyama vya wafanyikazi nchini wakitoa onyo kwa waajiri dhidi ya kusimamisha ushuru wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Nataka tumuone yeye akichukua mstari wa mbele kuhakikisha kwamba serikali yake na tajiri wote wa umma wanatii maamuzi ya mahakama.
It has come out constitutionally yesterday that it is unconstitutional, it is illegal. And therefore we do not expect our employers, we do not expect the government to continue perpetrating illegality.
Solidarity forever, for the union makes us strong.